Mtakumbuka kuwa mkutano wa mwaka wa mashirika yasiyo ya kiserikali ulifanyika Tanzania Bara tarehe 30 Septemba 21 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete mkoani Dodoma, ambapo mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Alituagiza wizara kuandaa mpango mkakati wa kujengea uwezo mashirika haya ili kupunguza utegemezi na kuwa endelevu wa shughuli hizo ambazo tunazozifanya. Hivyo nipende kuwafahamisha kuwa wizara ilianza mchakato wa kuandaa mikakati huo tarehe 10 Novemba 2021, ambapo iliunda kamati ya wajumbe 20 ikijumuisha wataalamu kutoka wizarani, mashirika yasiyo ya kiserikali, sekta binafsi na wadau wengine. Kwa kuzingatia umuhimu wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo na ustawi wa jamii na taifa kwa jumla, nitoe rai kwenu nyie ni washiriki wa mkutano huu kutoa maoni mashiko yatakayosaidia kupatikana kwa mikakati mbalimbali ambayo mtakayopanga.
Mheshimiwa Rais alishawahi kukutana na sekta ya NGO. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Rais aliongea nayo wao wana sekta, aliwaomba pia wafikirie kuwa na mkakati ambao utawawezesha mashirika yao kuwa na uendelevu. Kama mnavyofahamu, nchini tumekuwa tukikumbwa na mambo mbalimbali katika miaka hivi karibuni. Kuna janga kubwa la magonjwa ya COVID. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa hii iliathiri mashirika yetu yakashindwa kuwa na uendelevu kwa sababu mengi yao yalikuwa yakifanya shughuli zake kwa kutegemea ufadhili. Sasa serikali baada ya kuliona hilo ikaona kwa nini tusije na mkakati kwamba tuondokane na ile dhana ya kuwa na utegemezi, na sasa hivi mashirika yetu yawezeshwe basi yawe yanaweza kujiendesha yenyewe kwa ajili ya tija ya taifa letu. Kwa hiyo mkakati huu ni muendelezo wa vikao ambavyo vimeshaanza kwenye mikoa mingine. Kwa mfano, zoezi hili limeshafanyika kwenye mkoa wa Mwanza, vile vile limefanyika kwenye mkoa wa Pwani kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya Pwani, na leo hii tupo kwenye ukanda wa kaskazini kwa maana sasa tunafanya kwenye mikoa ya Arusha ambao ndio wenyeji, tuna mkoa wa Kilimanjaro, tuna mkoa wa Manyara na tuna mkoa wa Tanga. Lengo la kuzunguka kwenye hizi kanda, tunawashirikisha wadau wenyewe mashirika waseme wanafikiri ili waondokane na huu utegemezi wanahitaji nini. Kwa hiyo wenyewe ndio wanatupa mbinu, labda wanaweza wakasema tufanye maboresho kwenye sekta za sheria au tufanye maboresho kwa kuongeza mikakati mbalimbali. Kwa hiyo mwisho wa siku huu mkakati utakapokuwa tayari utakuwa ndo mwarobaini wa kutibu tatizo la NGOs kuwa tegemezi.
Kwa kuanza zoezi, kamati iliunda kanda za kisekta ili kupata maoni ya wadau kwenye hii consultative paper ambayo ingeenda kutupa mpango wa kitaifa wa uhimilifu wa mashirika. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tulikuwa na kanda tano. Tuna kanda ya Ziwa, tunayo kanda ya Nyanda za Juu Kusini, lakini pia tunayo kanda ya Pwani au kanda ya Mashariki, lakini pia tunayo kanda ya Kaskazini na tunayo kanda ya Kati. Wadau, naomba hili lieleweke wazi, kwa sababu huko nyuma tumekuwa na changamoto, tunalalamika kwamba mipango mingi inatufikia na hatujashirikishwa. Kwa hiyo zoezi hili tulichukue kwa umuhimu, ni hatua ya kutushirikisha kuelekea kwenye kutengeneza huo mpango himilifu. Kwa hiyo maoni yetu ni muhimu sana na yatatusaidia.